We Tito piga kwa mguu, we piga kwa mguu, we Tito piga kwa mguu, we piga kwa mguu, we Tito piga kwa mguu, we piga kwa mguu, piga Tito, piga Tito, piga, weka.
Hawa na vijana wetu wenye changamoto ya kuwa viziwi, lakini kesho utashangaa watatuonyesha vipaji vyao vingi tu kwenye sanaa mbalimbali. Wakiwa hivi hivi hawezi kuzungumza na hawezi kusikia, lakini mtaona hayo maajabu kesho. Kwa hiyo mawasiliano yalikuwa yanakwenda hapa, mnavyoona yanavyokwenda, hii ni theluthi tu ya yale mtakayoyaona kesho. Hakika wenzetu wana vipaji vingi na tujitokeze kuwaunga mkono kesho. Sasa kwa niaba ya serikali ya Tanzania, kwanza niwashukuru MADI kwa kuiamini Tanzania na kuleta mashindano haya hapa Tanzania. Lakini pia nimshukuru Bwana Mrope kwa upande wa Afrika pia. Tanzania ilipata fursa mwaka jana, kama sio mwaka huu, mwaka jana tukawa wenyeji wa mashindano ya Afrika. Nafikiri ndio ikatupa nafasi ya kuonekana pia tuna uwezo wa kufanya mashindano ya dunia. Kwa hiyo tunawashukuru wote, Mwenyezi Mungu atawabariki sana. Lakini Watanzania wamefarijika sana kwa heshima hii tuliyopewa, na mengine nitaeleza baadaye kidogo. Kwa hiyo karibuni sana Tanzania, wote kutoka MMDI, kutoka Afrika, lakini na warembo wote katika nchi ya amani, nchi yenye utulivu, lakini nchi ya Serengeti, Ngorongoro, Zanzibar, na maeneo mengine mbalimbali ambayo kuna mengine nitayataja. Tumewapa ofa ya ninyi kwenda kubarizi kidogo, kwenda kurelax kidogo, kwa sababu hii ni nchi ya Royal Tour. Ni nchi yenye vivutio vingi ambavyo mtapata fursa ya kwenda. Sasa kwa Watanzania tufahamu, Tanzania imepata heshima hii. Nimesema pale awali, tangu mashindano haya ya dunia yaanze kufanyika, Tanzania ni nchi ya 12, na kwa mara ya kwanza mashindano haya yalifanyika Las Vegas, Marekani mwaka 2010, 2011 yakafanyika Orlando, Marekani tena, yakafanyika 2012 Uturuki, mwaka uliofuata yakaenda Bulgaria, yakaenda London, mwaka 2015 hayakufanyika, 16 yakaenda Las Vegas tena, 17 yakafanyika Paris, Ufaransa, 2018 yakafanyika Taipei, Taiwan, 2019 yakafanyika St. Petersburg, Urusi. Guess what? 2022 yanafanyika Dar es Salaam, Tanzania. Nafikiri Watanzania wote mpige makofi. Hii ni heshima kubwa sana kwa nchi yetu. Kwa hiyo ni heshima kubwa na tumeipokea. Ni heshima kubwa sana kwa taifa letu. Tunakuwa nchi ya 12 kama sikosei hapa duniani kwa kupata hii heshima. Lakini ni nchi ya kwanza Afrika kupata hii heshima. Na sisi Watanzania, tutasema mengine hapa mbele, huwa hatukosei tukipata fursa. Kwa hiyo shindano hili sasa, baada ya maandalizi ya muda mrefu, litafanyika rasmi kesho Jumamosi ya tarehe 29 mwezi huu wa 10 hapa Dar es Salaam, Tanzania, katika ukumbi wa Julius Nyerere, ukumbi wa kimataifa huu hapa kwenye ukumbi wa Selous. Tumeomba sana kwa sababu ya ukubwa wa hili tukio, na kwa kweli wenzetu wameamua watuonyeshe vipaji vyao bila gharama. Kwa ukubwa wa hili tukio na ambalo serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan imewekeza kusaidia sehemu kubwa sana ya maandalizi, tumewaalika Watanzania watakaowakilisha wengine takriban 1400 watapata nafasi ya kuingia ukumbini. Kwa hiyo viingilio ni kwa mialiko, Kwa hiyo niwaombe sana, ni jambo la kimataifa, wote wapata nafasi ya kuwakilisha wengine waweze kuja ukumbini. Tumeomba sana watu waanze kufika ukumbini kuanzia saa 9 alasiri hiyo kesho. Kutakuwa na burudani, kutakuwa na matukio mbalimbali ya awali, lakini mgeni rasmi nitakayemtaja punde atawasili saa 12 jioni kwa ajili ya tukio hili kuanza na kuendelea. Kwa hiyo tuzingatie sana masuala ya muda, tuje tuone hivyo vipaji. Jambo jingine ni kwamba tukio hili litakwenda mubashara kupitia television zetu mbalimbali hapa nchini, Azam na wengineo ambao wanaendelea kuthibitisha. Kwa hiyo tunavialika pia vyombo zaidi vya habari. Tukio hili haliuzwi, ni bure. Kwa hiyo waje wachukue content kwenye upande wa kuripoti, lakini tunaomba ambao wanaona wataweza kwenda live waweze kuthibitisha kufikia leo tuweze kwenda nao. Lakini tunawashukuru Azam ambao wao mapema kabisa walishathibitisha na tunakwenda nao, lakini litaoneshwa duniani kote kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwepo mitandao ya wenzetu MMDI, pia watabimu huko na kuionyesha dunia. Sasa kama nilivyosema, serikali ya Tanzania imeweka uzito mkubwa sana kwenye tukio hili. Ilikuwa Mheshimiwa Rais aungane nasi kwenye hili tukio, lakini kwa sababu ya majukumu mengine ambayo yamejitokeza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan atawakilishwa kwenye tukio hili na viongozi wakubwa wawili wa kiserikali. Wa kwanza atakuwa mgeni rasmi ambaye atakuwa Mheshimiwa Dorothy Gwajima, waziri wetu wa masuala ya jinsia, wanawake na makundi maalum. Mheshimiwa Dorothy Gwajima ndo atakuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo kwa sababu sekta yake inahusu sana masuala ya wanawake na maendeleo, masuala ya jinsia, lakini na masuala ya makundi maalum, Mheshimiwa Rais amemtuma amwakilishe, tutakuwa naye kesho. Lakini kwa kuwa tukio hili pia linagusa sekta ya sanaa na utamaduni, Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo pia atakuwepo kama mgeni maalum. Mohamed Mchengerwa tutakuwa naye kesho. Hawa ni wageni maalum wawili wazito kabisa kutoka serikalini wanaokuja kuiwakilisha serikali. Lakini katika waalikwa mle mtaona watakuwepo viongozi wengine wengi sana watatambulishwa kesho, wakubwa wa serikali ambao watakuja tu kama watazamaji kuja kufurahia na kujionea hivi vipaji adhimu na muhimu sana vya wenzetu viziwi. Kwa hiyo serikali imelipa jambo hili uzito mkubwa sana. Kwa hiyo msio na wasiwasi.